Kufuatia maboresho ya bandari ya Mkoani kisiwani Pemba, kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi imeridhika na mabadiliko hayo ambayo yatasaidia wananchi kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi. Akizungumza mara baada ya uwasilishwaji wa ripoti ya maendeleo ya shirika la bandari huko Mkoani mkoa wa Kusini Pemba, mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi Mwanaisha Khamis Juma amesema ujio na uimarishwaji wa bandari utafungua fursa za maendeleo kwa wananchi pamoja na ukuaji wa mifumo ya kuongeza mapato kwa nchi.
Kwenda tulikotoka sipo tulipo sasa, na imani yetu kubwa katika eneo hili la Pemba litazidi kufunguka zaidi ya hapo tulipotoka. Lakini nisisitize tena kuwaomba, tumeona vitu vingi hapa ambavyo mnataka kuvifanya, basi sisi kama kamati ya bajeti tunaomba sana kwenu, kile ambacho mnahisi mnaweza kukifanya au mnataka sisi tuwasaidie kwa njia gani, ili kuishauri serikali na akiwepo Mheshimiwa Waziri kule bondeni, basi tuweze kufanya kazi naye.
Akiwasilisha ripoti hiyo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed ameeleza kukosekana kwa mfumo wa kuongeza mapato ambayo utasaidia kufanya shughuli za bandari kunapelekea kupungua kwa mapato kisiwani Pemba, lakini kwa sasa wameshaweka mikakati imara ya kuimarisha mifumo ya kisasa ambayo ishaanza kazi Unguja na itakuja kisiwani Pemba kwa lengo la kuimarisha utoaji wa huduma za bandari Pemba.
Na hata hivyo, baada ya kumalizika mfumo wa e-port utasaidia ufanisi huo. Mradi wa e-port unaendelea pale kwa bandari ya Malindi, na tunatarajia mradi ule utakapokamilika pia utawezesha bandari nyingine kupata huduma za kuongeza ufanisi. Shirika la Pemba linakabiliwa na uhaba wa wafanyakazi, vitendea kazi na majengo, ambapo kupunguza kufanya kazi zake kwa wakati pamoja na ufanisi. Hata hivyo, tunaendelea kuomba kufanyika ajira kwa upande wa Pemba pamoja na kununua vifaa na kujenga majengo ya ofisi ya kisasa.
Mhandisi Ramadhan Nassor ambaye pia ni mshauri elekezi katika mradi wa maboresho ya bandari ya Mkoani amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi na kuzingatia ubora ambapo ujenzi huo umeshakamilika kwa 100%.